E bwana, dada wa taifa Mange Kimambi ameibuka na jambo lingine tena zito kweli kweli. Mange Kimambi amekuja ameposti magari mengine ambayo hata jana aliyaposti lakini hayakutiliwa maanani kwa mujibu wake. Ameandika kwamba haya jamani, so ile posti ya jana niliposti gari zilizopo kwenye parking ya Abduli mtoto wa mgombea urais wa CCM. Kule mwishoni kuna gari mbili niliposti ambazo zilionyesha mmiliki wa zile gari ni kampuni ya inaitwa Intel. Mimi hata sikugundua umuhimu wa hii kampuni. Nikaposti tu nikiwa nimepeleka nguvu kwenye zile gari za kina Jay-Z, nikapuuzia hizi Land Cruiser, kumbe hizi Land Cruiser ndo za muhimu kuliko zile exotic. Sasa ni hivi, kampuni ambayo inamiliki hizi gari zilizopo kwenye parking ya Abduli kwenye nyumba anayoishi mke wa pili Mwanahamisi ni ile kampuni iliyopewa dili na Hussein Bashe kuingiza sukari nchini. Intel, inaitwa Intel East Africa Limited. Uwi na kufa mimi. Watanzania, ile kampuni ambayo Luhaga Mpina alifanyia presi kuhoji how come kampuni ya electronics imepewa dili ya kuingiza sukari nchini, ndiyo kampuni inayomiliki gari hizi zilizopo ndani ya nyumba ya Abduli. OMG, hivi ni ufisadi gani unafanyika na hawa watu? Ndugu zangu, yani ni hivi, kampuni ni ya kwao wenyewe na nimekutana na more information kutoka kwa mfanyakazi wa CRDB Bank. Hii kampuni imepewa mkopo usio na dhamana na CRDB Bank wa bilioni 30. Unaambiwa wakienda auditors CRDB, hii akaunti ya Intel inachomolewa au sometimes wanaambiwa hii akaunti ni ya mama ya cheni. Hata bot hawana uwezo wa kuhoji juu ya hii akaunti. Luhaga Mpina sijui alikuwa na kiherehere gani cha kugombea urais hadi kuenda kwa wale wahuni wa CCMB. Jamaa alikuwa katilia, maana alikuwa anapiga mule mule. Hizo slide za pili za mwisho, hizo gari Abduli kasajili kwa jina la mke wake kabisa Bi Mwanahamisi, sababu hazina maajabu yoyote. Gari zenye maajabu ndo hawaweki majina yao. E bwana, huu ni ujumbe wa Mange Kimambi, ameendelea kuwakalia kooni viongozi wa juu, lakini pia na rais na familia yake kwa jumla. Lakini ukumbushe mwanafamilia, usisahau kusubscribe, kulike, share na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.